Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza pale Konde Music Worldwide. Inazungumzia Konde Gang, lebo ambayo inaongozwa na CEO ambaye anakwenda kwa jina la Konde Boy ama Harmonize Teacher na majina mengine kibao kama vile Tembo bwana Baba Kajala. So kitu ambacho kimehappen bwana this time around ni kwamba Harmonize bwana tunafahamu pale kwamba anafanya kazi na vijana wengi sana. Yaani kitendo cha Harmonize kuanzisha lebo na yeye mwenyewe pia akiwa kama moja kati ya wasanii wakubwa sana wa mziki huu hapa wa Bongo Flava hapa Tanzania, imekuwa ni chanzo cha ajira kwa vijana wengi hususan katika tasnia hiyo hapo ya entertainment industry, yani tasnia ya burudani kwa ujumla. So pale Konde Gang bwana, kuna wasanii, kuna mameneja lakini pia vile vile kuna wapiga picha, ma videographer, kuna maproducer, kuna watu wa kila aina. Tunafahamu kwamba pale bwana kuna maproducer kama vile wakina Bonga ambao wanafanya kazi na Harmonize, kuna wasanii ambao kama tunavyofahamu kwamba pale kuna Chidi, kuna Kili, kuna Angela, kuna Ibra. Wote hao ni wasanii wa pale Konde Music Worldwide, lakini pia vile vile kuna watu tofauti tofauti kama nilivyokuelezea, lakini pia vile vile katika mchango mkubwa, mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa katika career ya Harmonize Konde Boy bwana ni Jabulanti. Tunafahamu kwamba Jabulanti bwana amekuwa ni film producer wa pale Konde Music Worldwide, yani ni mtu ambaye anatengeneza content pale Konde Gang. Kwa hiyo Harmonize akiwa kwenye show na vitu vingine kama hivyo, Jabulanti ndiye ambaye anachukua hiyo nafasi, anafanya mambo yake. Jabulanti ni photographer na videographer wa Harmonize, yani official photographer and videographer wa Harmonize ni Jabulanti. So Jabulanti bwana kwa muda mrefu sana amekuwepo pale na hatujamuona akiwa akipewa zawadi yoyote ile kutoka kwake Harmonize, lakini tunamuonaga tu kwamba katika birthday za Jabulanti Harmonize huwaga anaonyesha upendo wake kwa Jabulanti akiwa kama ni moja kati ya watu ambao anafanya nao kazi kwa ukaribu. Lakini pia vile vile tumeona Harmonize bwana amewapa magari watu wengi sana, ukiachana na Kajala enzi zile, lakini pia vile vile amempa gari Angela, amempa gari, kuna baadhi ya mameneja wamepewa magari, lakini pia vile vile ameshawapa magari mpaka wasanii wengine tu ambao kama vile akina Kiuchila alishakupewa gari na Harmonize, lakini pia tumemwona Kili na Chidi, Ibra wote wana magari, lakini Jabulanti bwana alikuwa hajawahi kupata bahati hiyo. So siku hii ya leo imekuja kama surprise kwake. Hatujajua occasion ilikuwa ni nini, kwamba labda ilikuwa ni birthday ya Jabulanti au vipi, lakini Jabulanti bwana amepata nafasi ya kupewa gari na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So Jabulanti bwana amepewa gari na Harmonize leo. Tumeitazama gari ile, ni moja kati ya gari ambazo ni decent car, na kitu kingine tulichogundua ni kwamba umeona kama hapo ina michoro michoro hapo mbele, hiyo inamaanisha kwamba gari ni brand new, yani gari bwana imetoka Japani, na mtu wa kwanza kabisa nadhani kuiendesha kibongo bongo ndiye yeye, sio gari ya mkononi kama watu wengine tunavyoonaga wanavyonunuaga magari mikononi. Hapana, hiyo ni gari mpya kabisa ambayo ameagiziwa Jabulanti, imefika, amepewa gari yake hiyo siku hii ya leo. Na Jabulanti mwenyewe kiukweli amefurahishwa sana na tukio hilo, ameshukuru mpaka tunaona kama vile kwa namna moja au nyingine amefreeze, amekuwa speechless, ni kwamba inaonyesha kwamba amekuwa surprised na hakutegemea kwamba kuna kitu kama hicho kitamtokea hivi karibuni. So Jabulanti bwana mwenyewe alipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya media za hapa hapa Bongo, akaulizwa kwamba ni gari gani ambayo amepewa kama zawadi na Harmonize, akajibu ukweli kabisa kwamba bwana, kiukweli yeye mwenyewe bado hajaifuatilia, hajajua kwamba inaitwaje, ni gari aina gani na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukiicheki tu hapa chapchapu inaonekana kama ni gari ambayo ni ya Kijapani kwa sababu steering ipo mkono wa kulia kama gari nyingine. Ingekuwa ni gari ya Kijerumani basi tungejua kwamba steering labda ingekuwa mkono wa kushoto na vitu vingine kama hivyo, lakini ni gari ambayo ni poa sana. Lakini kitu ambacho ni bora zaidi kuhusiana na gari hii ni kwamba ni gari mpya, yani ni brand new, yani tokea iagizo kutoka Japani, yani inavyoonekana hapo unaona ina imeandikwa andikwa, maana yake ni kwamba hiyo gari bwana imekuja Bongo bwana, imeagizwa moja kwa moja, imetua Bongo, na mtu wa kwanza kabisa kuitumia atakuwa ndio yeye mwenyewe Jabulanti, bwana official videographer Na photographer wa Harmonize Konde Boy. So hiki ni kitu kizuri sana. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna mafotografa wengi tu hapa Bongo wa wasanii wakubwa, tunaona wanapewa magari used. Kama unakumbuka kuna photographer kama kule wa Diamond Platnumz alipewa Alteza fulani hivyo, watu wakaanza kuikandia sana used, Alteza mtumba, watu washatembelea, then amekuja kupewa yeye na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize yeye tunaona kwamba ameamua kuepuka hizo, akaamua record video inayoonyesha kwamba gari imeandikwa andikwa kama imetoka bandarini vile unavyoona, ni kama inavyotoka bandarini ndo kama hivyo unavyoona kwamba mzigo bwana umetua moja kwa moja direct kutoka bandarini, umetua pale nyumbani kwa mtu mzima Konde Boy, na Jabulanti ameenda pale kuichukua gari yake. So nataka umsikilize hapa jinsi hali ilivyokuwa mara tu baada ya Harmonize kumkabidhi, jinsi yani makabidhiano hayo ya hiyo gari yalivyo. Hebu sikiliza hapa jinsi situation ilivyokuwa mwanzo mwisho.
Anaitwa Jabulanti, anaitwa Jabulanti,
Ya huyo ni Harmonize wakati anamrekodi Jabulanti akiwa yupo katika hiyo gari, wakati tayari sasa ndo anamkabidhi hapo. Ndivyo hivyo hali ilivyo. Sasa nataka umsikilize, usikilize mpaka mwisho, usikie pia the way Jabulanti mwenyewe alivyomshukuru Harmonize.
anaitwa Jabulanti, anaitwa Jabulanti, anaitwa
Tuko vizuri. Baba Konde nakubali sana.
Love you so much, my brother.
Asante mwanangu.
Appreciate, man.
Asante sana.
Love.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilichotokea. Ni kwamba Jabulanti bwana amepewa gari na Harmonize, na huko mitandaoni bwana watu wamezungumza.
Anaitwa.
Watu wamezungumza sana, maneno yamekuwa ni mengi. Kwa mfano Nikki amepost hapa amesema bwana Harmonize kamnunulia mpiga picha wake gari. Okay. Kuna page nyingine hapa ameandika bwana Harmonize amempa zawadi ya gari mpiga picha wake anayekwenda kwa jina la Jabulanti. Bongo Trending habari amesema bwana Harmonize amemzawadia gari Jabulanti videographer wake. Kuna page nyingine hapa ya Official Mtani ameposti kwamba Harmonize bwana ameamua kumnunulia gari mpya kabisa Jabulanti ambaye ni mpiga picha wake. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi vile vile, watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na reaction yao kwa upande wao kuhusiana na swala hilo la Harmonize bwana kumpa gari Jabulanti. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Slayer official underscore dot amesema kwamba bwana nikupe msaada bila kukurekodi wewe ulisikia wapi? Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Seitha Derula Clues 15 amecheka akasema do hicho si Ractis bana. Okay, so hii gari nadhani inaitwa Toyota Ractis. Ni gari fulani hivi tunaonaga watu wengi tu wanazo. Bwana inaitwa Toyota Ractis. So ni moja kati ya gari fulani hivi ambao ukishasikia ni Toyota unajua kabisa ni Japan, na ni gari ambazo affordable kwa upande wa maintenance yani. Kwenye swala zima ni la kuimudu, unaweza ukaimudu tu kwa sababu Toyota unajua kwamba spare zake sio gharama. Tofauti na magari mengine kama vile magari ma Audi na nini, huaga spare ni kipengele, hizo Mitsubishi na nini hizo huaga zinasumbua sana. So hii hapo ni Toyota Ractis. Ni moja kati ya gari ambazo ni very affordable na sasa hivi tumeona watu wengi sana wanazitumia. Ni gari fulani hivi nzuri kiukweli, na kwa mtu kama yeye Jabulanti mpiga picha, obviously hii gari itamfaa. So ni mtu ambaye kwa hiyo Harmonize bwana kiukweli amemtafutia gari kali tu, gari nzuri ambayo inaweza ikamsaidia yeye hata kama akiwa na crew ya watu, kutokana na hii gari ilivyokuwa na space kubwa, basi obviously inaweza ikatumika kwa ajili ya matumizi ya kubeba watu tofauti tofauti humo ndani ya hiyo gari. So ni gari poa, inaitwa Toyota Ractis. Nadhani mtakuwa unazifahamu, ushakutana nazo sana mtaani. Basi hiyo ndio aina ya gari ambayo amezawadiwa Jabulanti na Harmonize mwenyewe. Weka maoni yako katika comment section, subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.